Bismillahirrahmanirrahim. Uaminifu katika kuzitumikia amana za watu ni jambo kubwa, lakini baadhi yetu hulitania na kuliona jambo la kawaida. Baadhi ya waumini wenye kuaminiwa na kukabidhiwa mali ya fedha, vifaa na kadhalika, wameshindwa kuelewa uzito wa kufikisha amana za watu pale zilipolengwa na kufikia kukidhi haja zao kwa kutumia mgongo wa utumishi kwa jamii. Hili ni miongoni mwa mitihani ya kujifunza kusubiri na kuondoa dhana ya kupata ndiyo huku. Ni wangapi ambao walifilisi na kuhini haki za wengine wakionekana na watu mustahiki na wakawapiga chenga watoaji kwa kugeuza mtaji unaowanufaisha na familia zao au kuendeleza biashara na majumba yao. Jambo hili linaendelea kukomaa, na laiti kama mtu ni mwenye kufahamu haya kwamba yanaandikwa, basi angeogopa kubeba dhima hiyo. Haya yapo kwa watu tofauti, wakiwemo hata viongozi wa kidini, viongozi wa kijamii na kisiasa, na hata mtu na mtu aliyeamini na kupewa na rafiki yake, basi hukhini. Mapungufu haya yanakuja pale shida yake mtu au kutokuwa na kinaa kunapomsibu na kuwa na subira ndogo moyoni mwake, akatenda kivyake wakati mtoaji kamwamini na kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wapo wanaokula fedha za misikiti ovyo ovyo au za michango kutoka kwa waumini au wafadhili waliowapa tenda za ujenzi wa misikiti au vyuo vya taaluma mbalimbali. Ajabu zaidi haya alao yanayomtokezea yule ambaye hajipati kifedha, sheitani akamteka akili kwa tamaa. Lakini hata baadhi ya wenye uwezo, kazi zenye kipato na viunga na majumba, lakini wakakosa kinaa, wakaiba hata cha kilo moja, alimradi mtindo wa kunyofoa kutoka kwa mwingine umeshamzoea. Inasikitisha na inatisha pale hata zaka ambayo Allah akatufunza nani wapewe, nayo tunairamba kwa kuwa tu tumeaminiwa. Kwa nini tumefikia hivi? Ni ukosaji wa iman, na kesho kuirefusha tukiidhani ipo mbali nasi. Sadaka au zaka wa kupewa wametajwa katika aya ya 60 ya Suratu Tauba pale Allah anaposema, wa kupewa sadaka ni mafakiri na maskini na wanaozitumikia na kutiwa nguvu nyoyo zao katika kukomboa watumwa na wenye madeni na katika njia ya Mwenyezi Mungu na wasafiri. Ukiichungulia aya hii kwa undani, basi pana mwanya wa baadhi ya watu kutumia sadaka au zaka zilizopitia mikononi mwao vibaya. Maana neno na wanaozitumikia au wasafiri, basi wapo wanaotembea tembea humo na kuzitosheleza nafsi zao kuwa naye katajwa katika wapewa. Lakini aya hiyo ikamaliza kwa kusema, huu ni wajibu uliofaradhiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma. Itakuwa vyema kuzingatia aya kama hii na mfano wa hii pale tunapojipendelea kwa jambo kwa vigezo ambavyo kumbe mimi na wewe ni wakwasi tunaoweza kukamilisha milo yetu ya siku, vivazi na kumiliki rasilimali, lakini tukabania na kusubiri vile vitolewavyo na wengine, tukapewa tuvigawe kama sadaka au zaka, tukaingia katika aya hii na kutaka kilo ya sukari atakayopewa fukara maadam imepita mikononi mwako. Basi hata kama unamiliki gunia na nyingine zilipoghalani, ukasema aya imenitaja na wanaozishughulikia, ukajitia na wewe na ukazamia humo humo. Roho ya kinaa imewajengea murua watu wengi, ndiyo wakaonekana wanajipata na hali ni watu wa kawaida tu, na wala hawana wasiwasi wa maisha, tofauti na yule mwenye pupa la kupata. Wangapi wamepoteza sura njema hata kwa masahibu zao. Wapo Ulaya, wapo nchi za Ghuba, wapo Marekani na kwingineko, kwa kutofikisha amana za watu au kutosimamia vyema michango ya ndugu zao wanaohenyeka kwenye kazi ngumu jangwani au kwenye baridi kali. Wanafanya kazi katika mazingira haya na wakipatacho wanakikasimu kuwaletea ndugu zao walioko makwetu humo. Anwani ni mtu maarufu au mjuzi wa mambo mfuatiliaji, lakini asifikishe au akamegua theluthi mbili akawasilisha moja. Tayari wapo waliopindukia mipaka na kujijengea utajiri kupitia migongo ya wachapakazi waliowaamini na wao wasijiaminishe. Lakini tunawapa hongera sana wale masahibu wazuri ambao roho zao zimekinai, Wanafikisha amana za watu na wanatilia mkazo hata kuwashajiisha walionacho watoe, na wao kuwa wajumbe wazuri wa kusimamia, na hawagusi kwa upande wao hadi mtoaji awape kwa uradhi wake. Lakini ni wema zaidi wale wanaopewa nao wakakasimu walichopewa na wakawapa walio na maisha duni zaidi. Allah atujalie miongoni mwa hao. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.